Fiston Mayele amezungumza na Azam Media Group kupitia kipindi cha Monday Night na haya ni maneno aliyoyasema, sisi tunanukuu hapa. Mkataba wangu wa kwanza Yanga haukuwa mzuri, nilikuwa hata siwezi kuondoka, nilikuwa sijui Kiingereza, meneja wangu naye hajui Kiingereza, anachekacheka tu na viongozi. Mkataba ulikuwa mgumu, mimi nimesaini tu ili nionekane. Baada ya kucheza msimu wa kwanza, kuna timu ilikuja ikanitaka, nikamwambia mimi siondoki, nataka kucheza msimu wa pili. Wakaniambia utaongeza mkataba mwingine, nikamwambia sawa, lakini nakuja na meneja mpya, sio yule wa kwanza ambaye hajui Kiingereza. Haya ni maneno ya Fiston Kalala Mayele. Msimu wa pili pia Mayele katika kunako klabu ya Dar es Salaam Afrika aliweza kuleta meneja mwingine ambaye anajua Kiingereza, ambapo aliweza kumsaidia sasa kutafsiri vifungu na kuhakikisha kwamba mkataba uko sawa. Na msimu wa tatu Mayele akaondoka na kujiunga klabu ya Pyramid ya pale nchini Misri. Lakini kujiunga kwake Misri pia kumekuwa kuzuri, kwani amekuwa akilipwa mshahara mzuri. Lakini pia jambo jingine ni moja kati ya timu kubwa Afrika, kwa hivyo anaonekana anapochezea katika klabu hiyo. Mayele aliendelea mbali zaidi akieleza kuwa pamoja na kuondoka Yanga, anaamini kwamba ni klabu pekee ambayo ilikuwa inampa furaha wakati yeye anacheza, alikuwa anapata furaha, lakini pia na yeye alikuwa anawapa furaha mashabiki wa Dar es Salaam Afrika. Jambo jingine Mayele kalizungumzia ni kuwa yeye meneja ambaye alimsajili kutoka Dar es Salaam Afrika kwenda Pyramid ameondoshwa, lakini meneja huyo sababu za kuondoshwa ni kuwa alitaka Mayele atolewe kwa mkopo, jambo ambalo pia mashabiki wa soka nchini Tanzania lakini vyombo vya habari mbalimbali viliripoti kuwa Mayele huenda akaondoka, kwani kocha yake aliyemsajili aliondoka klabuni hapo. Lakini ukweli ni kuwa kocha huyo aliondoka hapo kwa sababu alitaka kumtoa Mayele kwa mkopo, yani aende kucheza timu nyingine. Kwa sasa kutokana na hilo basi Mayele inaonekana wazi anaendelea kukipiga kuna klabu hiyo ya Pyramid, kwani mabosi wa Pyramid wanamuelewa mchezaji huyo. Taarifa nyingine ambayo ameeleza kuwa wakati anahojiwa ni kuwa kuzungumzia ishu yake ya kugombana mashabiki wa Dar es Salaam Afrika baada ya pale ambapo alisema kwamba mashabiki hao wanamloga. Mayele amesema tu kwa kifupi kuwa mashabiki hao watafute pesa, waache maneno.